Kueleza kwamba tutakuwa tunaungana naye Bi Sophie Omondi tukiangazia afya ya uzazi, ukipenda maternal health, na vilevile pale baadaye tunataraji kwamba atakuwa anajiunga nasi Bwana Isaac Kiptei tukiangazia swala zima hili la afya ya uzazi, na yupo studioni. Nimtambulishe kwako mtazamaji, mwambie mtazamaji we ni nani, unatoka wapi, unajishughulisha na nini?
Sawa. Habari zenu, habari asubuhi, good morning. My name is Omondi Sophia Cheng. Mimi ni advocate wa Ramka and I'm happy to be here today. Asante sana, nimeshukuru kwa ualiko wako.
Na mshukrani, umesema kwamba wewe ni advocate wa Ramka. Ramka ni nini haswa?
Ramka, hiyo Ramka kwanza ni network. Network inahusisha like it's a network of civil society organizations ambazo zimekuja pamoja kujijumuisha kwa sababu ziko na a common goal. Hiyo ni afya bora ya wanawake, kuhakikisha kuwa wanawake wana afya bora, especially wanawake, sana sana tunaangalia wanawake wenye wanajifungua.
Okay, dhamira yake ni nini, lengo lake?
Okay, Ramka ilikuja pamoja kuhakikisha kuwa matters surrounding health hiyo ya wanawake iko pamoja. Hizo ni tunalenga malengo tatu sana sana.
Naam.
Our key areas, objectives ni tatu, na mojawapo ya kwanza ni ku reduce teenage pregnancies. Kiswahili kidogo, kupunguza mimba za utotoni.
Naam. Mimba za utotoni.
Exactly, unapata kwamba maternal health ama wanawake ambao wanajifungua wanakufa sana sana, kwa sababu unaweza pata moja ya reasons zake ni eti watoto wadogo wanajaribu kujifungua mapema, na sana sana unapata viungo zao za nini hazijaanza kufunguka mapema, unaona, sasa wanakufa wakienda kujifungua.
Naam. Naam.
Aya, alafu ya pili kuna hiyo ANC visits tunataka kuincrease, unaona, antenatal visits ya unapata kuna wanawake wengine wanaenda ya kwanza inafaa kuwa nne ama saizi imefika tano tano.
Antenatal. Naam. Tano.
Aya, sasa unapata mama mjamzito ameenda ya kwanza, ya pili, akafika ya tatu, ya nne akaachia hapo, unaona.
Naam, naam.
Na inafaa utrack progress from ikianza, tuanze ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ndo tujue ni nini tuna target ku make sure umefika hadi umejifungua vizuri.
Salama. Naam, naam.
Sawa. Aya, ya tatu ni tunataka ku strengthen referral systems. Unapata most of our facilities tuna refer kwa our main Bungoma County Referral Hospital. Unaweza pata hapo katikati kuna 88 alitolewa but hakufika, alifika kama haku make it, vitu kama hizo, unaona. Sasa tukistrengthen hapo, maybe hiyo safari ya kutoka kwa hii ukienda huko unapata iko sawa na mwanamke anajifungua salama.
Naam, shukran Bi Sophie. Labda kwa kumwelewesha mtazamaji ambaye ni msichana, ni mwanamke, na hata najua kwamba wanahitaji kufahamu wanaume, si ndio? Maternal health inamaanisha nini? Afya ya uzazi.
Okay, afya ya uzazi naweza sema ni issue yoyote enye ina surround mtoto wa kisichana. Okay, mwanaume pia ako involved kwa sababu yeye anapeana hiyo mimba.
Naam.
Sasa lakini mwanamke kitu yote ninamhusu kuhusu reproduction, ni age gani mtoto anafaa kuwa anaweza shika mimba, vipi anaweza jikinga asipate mimba za mapema, ni nini inaweza fanya msichana akuwe na usafi wa kizazi, ni nini inaweza fanya aepuke asipate maybe asipate amehusika na maybe vifo ama nini, yani maternal health in short ni tu health ya mwanamke yenye ni mbali na hizi factors zingine ati mwanamke amekufa juu ya maybe accident, unaona hiyo ni haiko related. Aya, mwanamke amekufa juu maybe sijui alipigwa na mumewe ama vitu kama hizo. But sasa hii health yetu ni mwanamke amekufa juu ya matters zenye zinamsurround za health, damu haikukua, oh, maybe alitry kutoa mapema, dawa nini nini, vitu kama hizo.
Naam. Naam, na kama ulivyosema kwamba shirika la Ramka mnaangazia na kupigania na kushabikia maternal health ama afya ya uzazi.
Yes.
Sijui ni area zipi mnazipa kipaumbele kwenye afya hii ya uzazi?
Ni hizo tatu zenye nilisema hapo awali. Nilisema tuna sana sana tuna reduce teenage pregnancy, umeniambia ni mimba za mapema.
Naam.
Sana sana tunaangalia hizo mimba za mapema. Juu sasa kwa saa hii sasa unajua kuna internet. The world is changing.
Yes.
Mtoto ako na access to phones, nini, anaona vitu zinatendeka, so anajua hizi vitu mapema. Unapata mtoto wa 9 years alishika mimba, mtoto wa 9 years alishika mimba. Unaona mtoto akienda kujifungua obviously kutakuwa na complications.
Naam.
Unaona? Ehe, alafu kuna pia hizo vitu za zinaitwa nini, societal norms. Sasa unajua unapata huyu mtoto maybe sijui anko yake ama nani ndio alimpatia hii mimba. Sasa wanasema unaona, acha tu tufanye kifamilia.
Naam.
Sasa isifike huko mbele, we will deal with it.
Anakosa kutendewa haki.
Unaona, hatatendewa haki.
Naam.
Mtoto aendi shule, anabaki nyumbani kwa sababu sasa anafaa kulea mtoto 9 years old. That is not fair. So that is one of our key priority areas. Ya pili nimesema ku strengthen weak referral system. Hapo katikati kuna mambo mengi inaweza tendeka, maybe barabara ilikuwa mbaya, mtu hakufika.
Naam.
Maybe alireferiwa late, akafika huko it's too late, akaenda.
Naam.
Unaona?
Naam, labda sasa tuangazie swala hili la vifo ambavyo vinatokana na kule labda kujifungua, stori zima hii ya afya ya uzazi, kwamba unapata kwamba mtoto anayezaliwa anakufa ama mzazi mwenyewe mama anafariki. Kando na kusema kwamba labda ule umri mdogo ambao watoto hawa wanapata ujauzito, unaona kwamba viungo labda havijakuwa kuweza kustahimili kule kujifungua, unapata kwamba labda mama anafariki, mtoto anafariki. Labda sababu zingine za kupelekea vifo hivi ni nini apart from hiyo?
Okay, one of the major, mojawapo ya causes kubwa sana sahii yenye ina lead wanawake kufa ni postpartum hemorrhage. Hiyo inamaanisha mwanamke anavuja damu kwa wingi anapojifungua, unaona, na maybe hajapata hiyo kutransfusiwa damu kwa haraka, so unapata that is one of the major causes saizi.
Naam. Anafariki. Naam.
Aya, kuna causes zingine pia kama malaria, health related issues. Unajua malaria kwa mimi ama kwa we mwenye hauko mjamzito, it's not that severe kama kwa mwanamke mwenye ako na mjamzito mwenye ako na malaria.
Naam.
Mjamzito mwenye ako na malaria, that's an emergency. Huyo mwanamke anafaa kuwa anatreatiwa vizuri sana ku make sure hiyo malaria, ndio unapata unafaa uende hizi ANC visits, upimwe mapema, uangalie kuna malaria, uanze kutrack mapema.
Naam. Aha. Naam. Naam.
Issue ingine unaweza pata kama UTIs, STIs. So unaona ukienda hizi antenatal visits unapimwa syphilis, unapimwa HIV, unaona.
Naam.
Sasa akiangalia hii syphilis, unajua ikienda huko ndani ipate mtoto pia inaweza cause, kuna ugonjwa unaitwa congenital syphilis.
Naam.
Mtoto unapata hizo pus zinamfunika macho nini, anakuwa mgonjwa. So syphilis pia is one of the major causes. Na it's very critical, mwanamke hafai kupata hiyo.
Naam.
So wakipima hiyo syphilis, wakidiagnose early, wanaitreat mapema sana. Yeah.
Naam, sababu nyingine labda apart from hizo mbili.
Tatu, malaria, syphilis.
Naam.
Okay, PPH ndo naweza sema is the major, major cause yenye inafaa kushughulikiwa mapema sana sana.
Aha.
Juu HB inafaa ucheck. HB ni kiwango cha damu kwa mwili. Unaona mwanamke anafaa kwenda apimwe aone kiwango yako sasa imefika ngapi. Ndio sasa hata ukifika huko wanakuwa ready, wanasema this one ako na issue ya damu, HB yake ni maybe ni 4. HB ya mwanamke inafaa kuwa 12.5 grams per dl. Ya huyu ni 4, ni mjamzito, anafaa kwenda kujifungua. What if a bleed wakati wa kujifungua? Unaona sasa HB itaenda chini zaidi, so unajipanga mapema, unampea boosters nini, vitu kama hizo hizo supplements.
Naam. Kwa hivyo Bi Sophie, unamaanisha kwamba ili kuweza kudhibiti hali hii, kuona kwamba kina mama hawa hawapitii hali kwamba tunaopoteza kutokana na kujifungua na vilevile watoto wao, suluhisho ni kwenda ile Antenatal visits.
Yes, kabisa kabisa, naweza himiza sana sana mtu asikose kwenda antenatal visits.
Hiyo tu.
It is very important.
Na najua kwamba sasa nyinyi kama ulivyosema na hili shirika lenu kwamba mnaweza kutangamana na wanawake na bila shaka mnaweza kuuliza kwa nini wanasema ni kwa nini hawaendi hizi visits, wakati kweli inaonekana kwamba ni jambo muhimu sana, ni kitu ambacho yafaa kuwe wanaenda kule mara kwa mara.
Ah, okay. Hiyo swali ni ya CHP, lakini sawa tu. Ama madaktari wetu kwa ground nyinyi.
Naam.
Najua sasa tunaita walking dispensaries. Au wakienda kuuliza wamama, unajua ndo wana interact nao sana sana. Sio sisi we can just tuna advocate kwa government nini nini, but interacting with them si sana unless kama uko kwa facility.
Yes. Yeah.
Okay, but sasa one of the reasons nimesikia CHPs wakisema ni kwamba unaenda ANC unapata mood si mzuri, na nurses maybe wanakuambia oh, unakukelelesha, unapata nasema mimi sirudi huko tena, ujana nilienda juzi akanikelelesha.
Aha. Naam.
Unaona vitu kama hizo, hataki tena kurudi ati apige, yeah.
Kwa hivyo hataki tena kurudi kula apigiwe kelele. Naam. Aha.
So we intervene by the way, tukasema hapa kama ni hiyo, this should be nini, juu hata mimi nikienda niongeleshwe hivyo ama niende niseme nataka kupewa CD, jamani niko na mtu nimepata, waniambie wewe msichana mdogo, mbona unatafuta nini condom saizi, unajua hiyo si vizuri, abstain. Nitarudi huko kweli?
Huwezi.
Sitarudi, unaona. So tukasema ni vizuri juu one of our stakeholders ni County Health Management Team. Pia kuna nurses, lab techs wenye wana interact nao. So tunawaambia tafadhali kama the staff wanaweza kuwa kidogo waongeleshe wanawake vizuri, just ku encourage.
Naam.
Kuna vile mtu anaweza tu ku encourage, sasa mama, unajua ukukuja ile ingine but usikose. Unamwambia umuhimu wake, ataelewa zaidi, atajiambia nikikosa kwenda this time mtoto naweza mpoteza, unaona. Sasa badala ya kumkelelesha, mbinu zingine zinaweza tumika.
Naam. Na sijui kutokana na hile nyinyi kuona kwamba hili ndo linafanyika na kisha mnaongelesha wale kwamba hivi ndo mnastahili labda kuwahudumia hawa kina mama, mmeweza kuona mabadiliko yote kwa kipindi fulani?
ANC sahii naweza sema tukianza hii RMNCH, ANC visits zilikuwa hata unapata ya kwanza mtu wa kuenda ama hata hajai kanyaga, anaenda tu kujifunga, unauliza umeenda, umepiga picha? Hapana, hakuna chenye amefanya. But sahi I can say intervention, although hatujafika 100%.
Naam.
Yes, but our interventions zimefanya kitu.
Lakini kuna progress.
Yes, there's progress. The graph is rising. Yes.
Na kama ulivyosema kwamba pia kuna hawa watoto wadogo ambao wanapata ujauzito na mara mingi ndio hao hata utapata kwamba hawaendi hizi antenatal visits kwa sababu ni mtoto amejifichia tu, amenyamaza, hataki ionekane kwamba ana ujauzito. Sijui hao nyinyi muna pale mlipo, maanake umesema kwamba mambo mengine ni ya CHPs pale mlipo muna sihi hawa CHPs labda wafanye nini kuwasaidia hawa watoto wadogo waweze kuhudhuria zile visits?
Okay, sana sana CHPs juu ndo wana interact nao, tuna encourage wanaongea na wazazi wao. Unajua pia mzazi anaweza kuwa chanzo.
Naam, naam.
Juu anasema we hapana, sasa you are ashamed, umepata mtoto mapema sasa we unaona hata ukienda huko itakusaidia vitu kama hizo, unaona.
Unafichwa tu.
So CHP akiongea na mzazi, juu wao wanafanya door to door, they know their patients, they know niko na mtu pale ako ni mjamzito, niko na mtu kwa hii area yangu.
Naam.
Wanatembelea watu wanawajua kabisa, wako na list yao nini, wameweka majina, wanajua by name. So wanatembea wanajua, ah, huyu ako hivi na hivi, wacha tumuongeleshe. Mama yake saa zingine anakuanga hivi, wacha tumuongeleshe, vitu kama hizo. Na pia mtoto anafaa kuongeleshwa, mtoto mwenyewe anamwambia, bora uambie, unajua ni vizuri kuongea from a point of information.
Naam.
Ukiambia mtu hii by the way, usipofanya hivi ajue. Saa zingine unapata mtoto hajui, 9 year old mtu anaweza juaje sasa? So ukimwelimisha ataelewa. Yes.
Naam, na kama ulivyosema nyinyi mnashabikia mambo haya ya afya ya uzazi, na najua kwamba ni matamanio yenu kuona kwamba visa hivi vinapungua kama si kuisha kabisa. Sijui hali ilivyo katika kaunti ya Bungoma ambapo mmejikita ninyi, kwamba takwimu zikoje vile, unaweza ukasema kwamba visa hivi vya mama kufariki na watoto vipo juu ama kidogo viko kwenye kiwango cha chini?
Okay, kwa hapo kwa mama kufariki na watoto naweza sema tulikuwa mbaya, But sahi according to the nini ya referral, kwa sababu tuna work na hiyo ya referral, naweza sema imepungua, si kwa sana, lakini imepungua, the interventions are working.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Lakini hapo kwa teenage pregnancy we have tried, like, tumejaribu, but naona bado numbers zinaendelea kupanda.
Mhm.
Hadi kuna wakati tuliwekwa kwa newspaper wakasema Bungoma is leading.
Kuongezeka.
Tuko like, we have been doing hizi vitu, kwa nini bado zinaendelea?
Yeah.
Ama we are doing it wrong?
Yeah, itabidi umetujibu baadaye kwa nini mnafanya na bado hamfanyi vizuri ama inakuwaje? Mtazamaji, kama ndo mwanzo jiunga nasi, tunaye Bi Sophie Omondi tukiangazia afya ya uzazi, ukipenda maternal health. Tunapata mapumziko mafupi kisha tutarejea kuendelea na mazungumzo yetu.
West TV, tazama ilivyo.
Je, unajua kwamba kusoma kuhusu historia ya familia yako hukupa manufaa mengi? Katika kitabu Across Generations unapata hadithi inayokukuza kwa namna tofauti, kukusaidia kufahamu mengi na kuchukua hatua muhimu maishani. Across Generations ni kitabu kilichoandikwa na marehemu shujaa William Wanyonyi Masafu, na sasa unaweza pata kitabu hiki cha Across Generations kwa shilingi 2000 tu katika afisi za West Media Limited, Bungoma. Fanya malipo kupitia M-Pesa Paybill number 247247, account number 0724572928, account name ni Bookmark Africa Limited. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na Caleb kwa nambari ya simu 0722743370.
Lakini this time round, kwa sababu wewe, mimi kazi yangu iliisha, lakini you earning, unaona wewe sasa utembee na wanaume wengine jinsi unavyotaka wewe.
Kabla ya jogoo kuwika, tulikuwa tayari tumeamka.
Msichana mrembo anafanya ulali, uli, uogi. Sasa usipooga atakupenda kweli?
Falme Kabaka na Mwalimu Nick na Bangi.
Wanawake, yale mambo mnatufanya tu.
Yes.
Mungu ndiye anawajua.
Hujazoea kumuona akilia, amejikunja hivyo, ameshika tama. Labda lipo jambo.
Amka na West FM Jumatatu hadi Ijumaa saa 11 alfajiri hadi saa 3 asubuhi.
West FM, stesheni ya Kikwetu.
Stesheni ya Kikwetu.
Kata Jasho na Ruth Songa ndani ya West FM.
Ni vipi sasa utakuwa unaweza kupata hizo huduma nzuri ambazo nimekutajia mtu wangu, sawa sawa.
Jumatatu hadi Ijumaa saa 5 hadi saa 7 mchana.
Ndani ya kipindi Kata Jasho hapa ndani ya West FM station ya Kikwetu Kionami Songa.
West FM stesheni ya Kikwetu.
West FM, West FM. Stesheni ya Kikwetu. West FM yaburudisha na yafundisha.
Kwa kweli ikipamba sana.
Unapowataja tunawakumbuka.
Yako anafanya mahali fulani, sasa tuwe hatutakusema kwa village. Ati hauna adabu kwa village.
Japo Ijumaa idadi finyu sana ya wanaume inapatikana nyumbani.
Why do you want
Leo ndio amesema kwamba oh, tumepewa extra work, leo tunalala Kakamega, leo tumetumwa Kisumu, leo tuko Nakuru, and in real sense hakuna mahali ametumwa. Amelala hapa Marel.
They are not saying
Na kwake ni hapa Total.
Unapoitisha tunabonyeza tu.
Changamka, semaje ukiwa wapi msikilizaji? Alafu vile vile kwenye jumbe fupi 23669 sema nasi. Changamka.
Daniel, unaongea ukweli.
Hey.
Huyo Malkia ameonako mwanamke akichimba kaburi.
Na unapoitisha zaidi tunakuchangamsha.
Changamka na West FM, kipindi chako msikilizaji ambacho kinapiga vitu vyote ambavyo unavihitaji. Watu wa kupenda rumba wanapenda rumba, watu wa kupenda soukous wanaruka na soukous. Watu wangu ambao wanasema jamani, sisi watu wa Lingala tunapiga Lingala, alafu unajua tunazuru mataifa yote.
Malkia na Palinyang, Jumatatu hadi Ijumaa saa 10 alasiri hadi saa 1 jioni. West FM station ya Kikwetu.
West FM, West FM.
West TV, tazama ilivyo.
Na mtazamaji, unazidi kutizama Westv Staftahi kwenye awamu ya pili hii. Kama unavyoelewa, kama umekuwa nasi kwamba tunaangazia swala zima la afya ya uzazi, na kama nilivyokueleza kwamba tungekuwa tunajumuika naye Bwana Isaac Kiptei yupo studioni, nimpe naye nafasi ajitambulishe kwako, ni nani, anafanya nini, anatoka wapi? Karibu.
Nashukuru sana. Kwa majina ni Kiptei Isaac. Mimi ni mwenyekiti wa network inaitwa RMNCH Network chapter ya Bungoma ambayo inajumuisha vikundi 9 vya kijamii. Asante. Maeneo ambayo natoka ni Mount Elgon na nafanya kazi within Bungoma. Asante.
Naam, shukran sana Bwana Kiptei, na kama leo ilivyo tukiangazia afya hii ya uzazi, wewe maternal health kwako unaweza fafanua vipi kwa mtazamaji?
Ukiangalia maternal health, hii ni afya ya uzazi na masuala ambayo tunashughulika nayo kwa sana ni nyanja za afya kutoka nyanja ya kwanza hadi nyanja ya sita. Nikiongelea nyanja, I think I'm talking about the level of health care kuanzia level 1 up to level 6. Na pale mashinani sana sana tunaangalia afya ya kina mama na watoto katika nyanja ya kwanza hadi nyanja ya tatu. Na masuala mengi ambayo tunashughulika nayo ni kuangalia kina mama wetu wanaendelea vipi wakiwa wajawazito, wakijifungua watoto wanakuwa vipi hadi pale miaka 5. Na masuala ambayo yalitusukuma kufikia pale yalikuwa ni masuala karibu matatu. Moja, kulikuwa na vifo vingi vya kina mama, na pili, kulikuwa na shida za mimba ya mapema. Sijui tutasema ni shida ama itakuwa vipi, lakini kulikuwa na hiyo changamoto kuu ya mimba za mapema kwa wasichana wetu.
Changamoto, naam.
Na tatu, kulikuwa na hiyo shida ya tunaita referral system whereby mgonjwa akiwa pale nyumbani yafaa apate huduma kwa wakati gani, na akiwa pale hospitali anapata huduma kwa muda ulio upi, na kama kutakuwa na kurifaa mahali pengine, je, itachukua muda gani kufanya hivyo? So hayo ni masuala ambayo yalitusukuma kuangalia kuwa kaunti yetu ya Bungoma tunaweka mikakati ambayo inawezesha akina mama wetu na watoto na jamii kwa ujumla kuwa na afya njema.
Naam, shukran sana. Na kama unavyosema tuna kwamba visa ambavyo vinatokea vya kina mama kufariki na watoto wakati wanajifungua, sijui katika kaunti ya Bungoma alikuwa ametuelezea Bi Sophie kwamba kidogo sio sana. Sijui wewe kama chair unazungumziaje? Najua kwamba umetembea sehemu tofauti tofauti za kaunti ya Bungoma, vifo ambavyo vinatokana na kina mama kujifungua na watoto wao ni hali gani?
Kwa hakika vifo vya kina mama vimepungua. Tukiangalia kwa muda kuanzia pale mwaka wa 2017 hadi kwa sasa vinaendelea kupungua. Lakini hatuwezi sema vinapungua kwa vile target yetu ni kuona hakuna mama ambaye anaaga juu ya ujauzito
Kabisa.
Naam.
ama katika hiyo hali ya kujifungua. Tuwe na mazingira safi ya kina mama kubeba ujauzito na kujifungua.
Fungo.
Na shida iliyopelekea pale nyuma sana kupata hizi vifo vingi ni shida ambayo ingali ipo, na uhakika kuwa kaunti yetu ya Bungoma itaendelea kushughulikia masuala hayo. Kuna shida ya ukosefu wa damu. Na ukiangalia ukosefu wa damu unatokana na hiyo storage facility. Kwa sasa tukihitaji damu lazima tukimbie Eldoret, tukihitaji damu lazima tukimbie Kisumu ndio tupate damu. Je, huyu mgonjwa atongoje huo muda wote ili apate damu? Haiwezekani. Ndiposa tulijaribu kusukuma kaunti yetu ya Bungoma kupitia sisi na wenzetu vyama mbalimbali, tukahakikisha kuwa tuko na hiyo facility na nadhani inaendelea kujengwa. Although there is sometimes wanaweka allocation ya pesa lakini hauoni maendeleo, lakini tunaendelea kusukuma kuhakikisha kuwa hiyo facility iko sawa na inaanza kufanya kazi.
Kwa hivyo Bwana Kiptei, unamaanisha kwamba idadi ya juu yenye ama sababu kuu ya hawa kina mama kuweza kufariki, maanake ametutajia sababu kadha wa kadha ambazo zinapelekea kina mama wa kufariki na watoto wao wakati wanajifungua, ikiwemo mojawapo ya ukosefu wa damu. Unataka kusema kwamba ukosefu wa damu ndio unachangia idadi kubwa ya kina mama kufariki ama ni kitu gani haswa?
Hicho ni chanzo kikuu, na hata ukiangalia tu katika masuala ya afya mingi, si kina mama pekee tunaangalia hapa. Mara kwa mara tuko na maajali barabarani. Hawa waliopata ajali, nini kinafanya waage?
Naam.
Ni damu. Ukosefu wa damu unapelekea vifo vingi katika kaunti yetu. Kwa hivyo wakati tuna advocate for building of this blood center, it is not only kwa kina mama bali pia kwa jamii jumla. Na hiyo ni chanzo kimoja ambayo kinapelekea vifo vingi vya kina mama, kuongezea tu kwa ile alikuwa amesema. Yeah.
Naam, shukran. Unahisi kwamba ni kipi yafaa kiweze kufanywa ili kuzuia hali hii, kama ulivyosema kwamba lengo lenu ni kuona kwamba hamna kifo chochote ambacho kinarekodiwa, kifo cha mama, kando na kule kuona kwamba damu hii mnajengewa sehemu ya kuhifadhi ile damu kwamba inapatikana kwa wakati. Unahisi kwamba ni kipi kingine kiweze kufanywa?
Tukiangalia pale nyuma kulikuwa na task force ilikuwa imeundwa na serikali ya kaunti, na kulikuwa na masuala yaliyokuwa yanashughulikiwa yakiwemo policies. Now, nadhani tuko katika hii kaunti ya Bungoma na tunatoka katika sub county tofauti tofauti. Now, kuna hizi hospitali ziko na ambulances na kuna zingine hazina. Ukiangalia vizuri sana wagonjwa hawatapatikana hospitali peke yake. So kuna swali moja katika hiyo policy tulikuwa tunasema ambulances zikuwe centralized. In that hatutakuwa na ambulance ya Bumula, hatutakuwa na ambulance ya Kanduyi, hatutakuwa na ambulance ya Mount Elgon, hatutakuwa ya Sirisia ama wapi, bali mgonjwa atashughulikiwa na hiyo gari ambaye iko karibu na yeye.
Seresha.
So is like managing from a centralized system ambapo mgonjwa akipiga simu ama any referral can be taken by any given ambulance that is near that. Therefore, tunaomba Mheshimiwa gavana wetu Lusaka aangalie hiyo task force ilifikisha kazi yake wapi, na tuko na uhakika kuwa ilikuwa imemaliza kazi yake, so ilikuwa ni ku hand over to the executive then to county assembly for approval. So if akiweza kutumalizia hiyo, then itapunguza nafasi moja ya vifo na mimba za mapema, no, not mimba za mapema but vifo vya kina mama na watoto.
Na watoto. Naam, Bi Sophie.
Okay, labda kuongezea tu kile ambacho Chair amesema, kuna wakati tulikuwa tuna partner na organization inaitwa Jacaranda. Hiyo organization ilikuwa imesema kwamba kuna text unatuma tu mahali, unatuma tu ujumbe, ikishafika unasema naitwa hivi hivi, niko mahali fulani fulani.
Yeah.
Hiyo ilikuwa ina deal sana sana tu na referral. Kama umeshindwa venye unaweza kufika kwa hospitali, unatuma yote, na hiyo text haulipi, ni free of charge.
Naam.
So ukituma hiyo text unasaidika. Sijui kama tulifika wapi na hiyo step.
Yeah, nadhani bado tunafuatilia hayo maswala na kumbuka mfumo pia wa afya unaendelea kubadilika na unaona kuwa kuna incoming of the CHPs who have been empowered by the national government, na ambayo ni kazi nzuri kwa vile ukiangalia hawa CHPs ni wale watu wanaishi na jamii.
Naam.
Kwa hivyo ni mtu ambaye anaweza jua nini kinaendelea katika jamii.
Jamii,
Jamii, naam.
But kitu muhimu sana kwa hawa CHPs ni kwamba at least wa release stipend yao kwa wakati.
wakati.
Apart from that, hatuwezi kaa tu na kuassume kuwa wako na skills zote, kwa vile changamoto ni mingi pale vijijini, tuwe tukiwapitishia I don't know, those trainings mara kwa mara ili wapate kuwa na hizo skills
Yeah. Yeah, mentorship.
Naam.
za kudeal na masuala tofauti tofauti katika jamii.
Bila shaka.
Yeah.
Na mtazamaji, tunaangazia afya ya uzazi. Tunao studioni Bi Sophie Omondi na Bwana Isaac Kiptei. Hebu tuzungumzie mradi huu wa Vital Signs Profile, ukipenda VSP. Unahusu nini na malengo yake ni nini?
Asante sana. Unajua ukiulizia VSP inanifurahisha sana kwa vile kabla hata tuangalie VSP, kuna kitu inaitwa primary health Na tukiongelea primary health care tunaangalia sasa masuala ya afya kutoka hiyo level 1 up to level 3.
Primary health care.
Now kutoka ukiangalia level 1 up to level 3 ya afya, sponsorship inatoka kwa serikali. That is why ukienda pale kwa dispensary nyumbani haifai ulipishwe pesa. Pesa zinalipishwa kutoka pale level 4. Ukienda hapa kwa district hospital lazima utalipia.
Naam.
Lakini pale chini yafaa huduma ikuwe bure apart from or maybe kununua kitabu na 1 2 3. Lakini pesa nyingi zinatoka pale kwa serikali.
Kwa hivyo pale kwenye dispensary dawa unapewa bure?
Kulingana na mfumo venye ulikuwa yafaa
Iwe hivyo.
iwe hivyo, lakini una realize kuwa sometimes kuna shida na ukosefu wa dawa, utatumwa hapa na pale.
Naam.
So hayo yote ni masuala ya serikali. That's why sisi tuko hapa kuhakikisha kuwa tunasukuma serikali release kila kitu on time.
Lakini unapata kuna mfumo kama za outreaches. Na siku kama hizo unapata vitu ni free, matibabu ni free, unapata dawa free.
Yes.
Okay.
Sasa tukirudi pale kwa vital sign profile. Vital sign profile inamaanisha nini? Wewe ukifika hospitali, nini huwa kinafanyika cha kwanza? Wanachukua pressure yako, wanaangalia pia temperature yako iko namna gani, wanaangalia uzito.
Pressure. Pressure yako. Weight.
Kilo, naam.
Those are some of vital signs that we are looking for. Now, when we are talking about vital sign profile, tunaangalia tool ambayo itakuwa inabeba hiyo data yote kulingana na venye mtu alifika hospitali mpaka venye atatoka. So masuala yake ya afya physical ilikuwa namna gani? At the end of it wakipima watapata ako na nini. So tunachukua hiyo data yote, na ndiposa tuko na huu mradi wa vital sign profile kuhakikisha kuwa county government ya Bungoma inatilia mkazo, na nashukuru sana Mheshimiwa Governor na director wa afya. Ukiangalia Bungoma imekuwa county nadhani ni ya pili after Nyanza kulaunch TWG when it comes to VSP PHC tool. Na ukiangalia pale nyuma ilikuwa kaunti ya kwanza kulaunch what? PHC. Sasa tuko na tool. So kitu next ile tunaangalia ni kuwa wale wanasimamia hii tool ambaye ni HRIOs. HRIOs wanamaanisha nini?
Health Records Information Officers.
Ni wale wanachukua data pale kwa hospitali ukiingia.
Data. Yes.
Naam, naam.
Hao ndio wanajaza hiyo tool. Na hiyo tool ikikuja upande huu tunaweza kuangalia na kuona shida kabisa katika jamii yetu iko wapi. Na kutokea hapo tunaweza advocate for a given aspect ambayo inajitokeza kutoka kwa hiyo tool.
Naam.
Maybe Sophia ataongeza.
Labda tu kuongezea kile ambacho Bwana Cha amesema, ulikuwa umeuliza sana swala la hii maternal death. Numbers ziko aje, kiwango imefika wapi? Utazipata hizo zote kwa VSP tool. Ni kama our reference. We go back tunasema last month wanawake 10 walifariki juu ya maybe ukosefu wa damu. This month tulijaribu hii na hii, tulifanya blood drives, tukafanya nini, tume advocate for hiyo blood bank. What is changing this month? Tuko na wangapi? Wanasema oh, we have 5. Oh, sasa that means we are doing something, but bado hatujafika. Ni nini sasa inafanya tujafika? We go back. This VSP tool is our reference book, ni kama reference yetu, iko na hiyo data yote, na pia unaweza track perform. Unaona venye na track, nasema jana ilikuwa 10, Leo ni 5,
Naam.
Leo ni 5.
ina track performance na pia ni accountability sana, accountability tool.
Mhm.
Tulifanya hii, mlijaribu hii, inakuonyesha.
Mhm.
So it's a very good reference.
Mhm. Mhm. Labda hiyo VSP inachangia vipi katika kuimarisha huduma ya afya ya msingi, ukipenda PHC, katika kaunti ya Bungoma?
Kuongezea tu ambayo mwenzangu Sofia amesema ni hiyo accountability inasaidia aje?
Mhm.
Kulingana na swali lako tunaweza jumuisha na hiyo kuwa the moment you have data you can be able to track any given element.
Mhm. Mhm.
Unajua mimi nikienda pale kwa director wa afya na nimwambie, bwana, unajua pesa ambayo imewekwa kwa afya ni kidogo, kwa hivyo ongeza mgao.
Mhm. Mhm.
Ataniuliza ni kwa nini? Kwa nini tuongeze mgao?
Mhm. No.
Yeah. Ndaenda kuambia nini governor?
Mhm.
So that tuongeze mgao. Lakini tukiwa na data, nikuje kwako nikwambie, unajua last month peke yake kaunti ya Bungoma tumepoteza watoto 20.
Mhm.
Na tumepoteza watoto 20 kwa vile hatuna barabara nzuri, hatuna maybe ambulance za kufanya referral, hatuna wahudumu wa afya wa kutosha.
Mhm. Mhm.
Unajua hiyo inaingia haraka kuliko maneno tupu.
No.
So data speaks a lot.
A lot, yeah.
Mhm.
And if we can be able to use this data, we can easily advocate for the betterment of our society.
Yes.
Mhm.
Yes.
Naam, kuna lolote la kuongezea? Labda inasaidia vipi? Naam.
Kwa PHC, kama vile alisema, primary health care ni foundation ya kila kitu ya health.
Mhm. Mhm.
Ukianzia hapo chini utapata vitu zenye ziko huku juu pia zinaimarishwa.
Naam.
Sawa? Na hii VSP inatusaidia sana kufanya hiyo.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu gani? Kwa sababu VSP ukiitumia hiyo data ambayo amesema data yake is very actionable.
Mhm.
Ukiona hiyo data yako inakwambia, juzi tunafanya vibaya sana. Umekuwa able ku identify that gap.
Mhm.
Kuna kitu haifanyiki hapa. Maybe pesa hazijatosha kwa primary health care.
Mhm.
Maybe the coverage is not enough. Tulijaribu Sirisia, hatukufikia mtu fulani.
Mhm.
Kuna mtu Sirisia hakufikiwa maybe na CHP. Unaona, VSP inatusaidia. Data venye amesema it's very important. Na hii VSP inatusaidia sana for that.
Mhm. Mhm.
Na kuongezea tu hayo ni utaangalia pia level of healthcare.
Mhm.
Utaona kuwa kuna maswala ambayo yafaa kushughulikiwa na level 4, 5 and 6. Lakini tukienda hapa district tutapata pia yale maswala yafaa kushughulikiwa na level 1 yako yanashughulikiwa pale.
Yeah.
Mhm.
So tukiwa na hii data pia tunaweza track na tuone hii uzito inatokea wapi,
Wapi?
Mhm.
so that tukipata penye uzito inatokea, then we can easily advocate for this decentralization of some things to the
Mhm. Mhm.
Level 1, 2 and 3.
level 1, 2, 3.
Mhm.
Yeah.
Najua kwamba kazi hii ambayo mnaifanya kwamba kushabikia afya ya uzazi sio kazi rahisi, kwamba kuna changamoto lazima mnakumbana nazo. Ni changamoto zipi?
Changamoto ya kwanza kama kawaida ni pesa.
Mhm.
Hauwezi fanya chochote bila pesa.
Pesa.
Pesa, naam.
Na sisi ukiangalia penye tuko tunategemea sana donors.
Mhm.
Na donors keep on changing with the season.
Mhm.
And therefore tukikosa pesa pia nguvu yetu inapungua kiasi.
Naam.
Exactly.
Hatusemi inaisha, lakini inapungua.
Mm. Mhm.
Lakini tukipata pesa pia
Mhm. Mambo yanakuwa sawa.
Yes.
inakuwa sawa. Na pia kitu ya pili, unaangalia pia wakati unasukuma swala fulani na linafika kule mbele, then wale yafaa wajukumike hawajukumiki,
Mhm. Mm.
Yeah.
pia inakufisha moyo, lakini tunaendelea kusukuma.
Mhm. Mm. Mhm.
Okay. Labda tu kuongezea,
Yeah.
Mm.
kuna pia swala lingine la ameongelelea kuhusu donors, but kuna watu ambao tuna deal nao.
Mhm.
Hatuko peke yetu. Hii kitu inahitaji watu wengi.
Mm. Mm.
So kushikana mkono.
Kushikana mikono.
So unapata mtu kama mtu mmoja umemap, umemwambia Ramka tunafanya vitu hivi na hivi, kama our stakeholder, kama CCM of health alimuviwa juzi juzi from the health docket ya akapelekwa kwingine, and that is a person mwenye tulikuwa tumemjulisha mambo yetu, anajua, unaona.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
So tuna need kujua tena mwenye anakuja ni nani.
Mhm.
Tunaanza afresh, tunaanza sasa kumwambia tena kujitambulisha sisi ni yes, unaona.
Mhm. Kuanza tena kujitambulisha sisi ni nani? Mhm.
So hiyo pia ni changamoto.
Naam. Mhm.
Yeah.
Nyingine ama ni hizo mbili, pesa na wale wafadhili?
No, nadhani tumesema kuna masuala ya pesa kutoka kwa wafadhili, kuna wale stakeholders,
Mhm.
Stakeholders.
Mhm. Mhm.
na muongezea hiyo political changes. Yeah, and then also apart from that tuko na issue ya partners ambao tunafanya nao haya masuala.
Mhm.
Unajua wakati tunaweka resources pamoja, we can easily push for something, lakini kila partner akifanya kazi kivyake
Mhm.
Yake.
Inakuwa tatizo, naam.
inakuwa ngumu. Ndiposa tunasema kushikana mikono ni nguvu yetu.
Mhm. Mhm.
So nijue unafanya nini, ujue nafanya nini, so that if tuko na hiyo common point tunaweza tumia hiyo common point to push for one or two things.
Mhm. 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 Mhm.
Yeah.
Labda nyinyi kama network mna mipango gani kwenda mbele kuhusiana na VSP?
Mipango ambayo tunayo, kwanza tulitaka hii VSP ikuwe launched ambayo ilifanyika, tuka create committee ile inasimamia hii VSP ya PHC VSP tool.
SP.
Kitu ambayo sasa tunaangalia ni kuwa hiyo data ile inaweka kwa VSP tool ikuwe updated regularly.
Regularly, yeah.
Na wakati inakuwa updated regularly, at least we get the action points and let's action those points and take them back and ensure that it is working.
Mhm. Mhm.
Wakati tutafanya hivyo, at least kuna mzigo pale chini utapungua.
Mhm.
Na sisi ni kutilia tu mkazo. Unajua hii PHC VSP tool sio ya yetu sisi wanaharakati,
Mhm.
Yes.
bali ni ya serikali.
Mhm.
So sisi ni kuiwezesha tu ianze kutumika.
Mhm. Mhm.
Na pale mbeleni nadhani tumekuwa tunasukuma kuensure kuwa serikali yetu inachukua wakati ina allocate some amount kwa hiyo task, not task but the committee, to ensure that it is up and running.
Mhm. Mhm.
Na hiyo ndio tunataka kuona, so that when the partners exit, the government will be able to continue with the processes.
Mhm. Aha.
Yeah.
Labda tu kuongezea hiyo, tunajivunia sana kuwa the only county yenye sahi tunatumia VSP. But tungependa pia kuona county zingine ziki embrace VSP because it's a very good tool, na tukiona pia wanaenda kui update, kuitumia, tunaona then there is something that it's working.
Okay. Uh-huh. Mhm.
Kuna kitu tunafanya yenye inasaidia jamii. Na sasa tungependa kuona pia kushuhudia kaunti zingine, Kisumu, wapi wapi, wakiembrace this VSP
Mhm.
The VSP.
tool.
Mhm. Na mnajua kwamba katika kutekeleza haya yote mnahitaji support kutoka kwa wananchi, washikadau. Kwa wale wananchi na washikadau, mngependa kwamba wape msaada ama support ya aina gani?
Nilianza na kuongea kuhusu CHP na CHP wako pale mashinani.
Mhm.
Tunaomba wananchi wetu, wanakijiji wetu wa Bungoma kuwa washikane na CHP. CHP ako pale kuleta msaada katika afya kwa jamii, na kupitia kwake masuala ya afya yanaweza shughulikiwa kwa wakati.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo wakati wanakutembelea nyumbani watakuuliza 1 2 3, tafadhali wape hiyo information.
Mhm.
They need those information kuhakikisha kuwa they do referrals on time.
Mhm.
Unakumbuka kuwa nikiingia mwenzangu alikuwa anaongelea hiyo delay ya wamama wajawazito na hiyo ku attend clinic, na tunasema yafaa wa attend clinic saa hii ni kuanzia hapo nyuma tumekuwa na 1 up to 4 ANC attendant, but Wizara ya Afya inasema kuwa yafaa waende mpaka 8.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo CHP atakuuliza masuala kama hayo, ulienda kliniki wakati gani?
Mhm.
Ni kukukumbusha tu, ni kwa manufaa yako, sio manufaa yake.
Mhm. Naam.
Yeah. So wakiwashika mkono, at At least tutafanya vijiji vyetu na jamii yetu iwe na afya njema.
Mhm. Labda pale kwa antenatal visits, labda kwa manufaa ya mtazamaji, anafaa kwanza huyu mama mjamzito kuenda zile visits akiwa na ujauzito miezi ngapi kwa mfano?
Sasa ukiangalia hizo visits, tukisema 8 inamaanisha nini? Mimba huwa inabebwa ama ujauzito unabebwa kwa miezi 9.
9.
Sasa.
Kwa hivyo the moment unajua uko na ujauzito, yafaa uanze kutembelea kliniki.
Yes. Clinic.
Yeah.
Yes.
So that wana track how you are going from that first step.
From the beginning. Yes.
Yeah, na watakusaidia kama kutakuwa na shida hapa katikati, itajulikana mapema na itakuwa solved mapema. But ukienda late pia, if you have any complication italeta shida.
Yes.
Yeah.
Naam.
Yeah.
Labda kuna lolote ambalo mngependa kuongezea kuhusiana na maternal health kabla tuangazie swala la Bisofi? Wanafanya maneno lakini maneno haionekani.
Kuna ile jambo lenye hiyo swali lenye umeuliza ya ni nini tungependa labda umma ama stakeholders watusaidie kupush as RMNCH. Ningesema lengo letu kwa sasa ni acha nizungumze kizungu kidogo to create a world where everyone is an advocate. Sawa, na advocate siamishi maandamano, maanishi maandamano, na msikasirike Gen Z.
No.
We are not activists. Sisi tunaenda na evidence based advocacy, tunakupresentia data, we tell you.
Yeah.
Si hata wewe umeona, si umeona wamama wetu wanakufa, nini tutafanya? Unaona?
Yes.
That is what we want. Na we have seen what social media can do. Tumeona ni nini social media inaweza fanya in these recent times.
No.
So chenye ningesihi watu vijana wa sasa ni kama Ramka, we have Twitter campaigns, tunaongelelea Twitter, unaenda pale Twitter, sahi X space ni a very nini platform yenye watu wana nini their issues. So ukienda pale Twitter upate RMNCH is advocating for this, tunataka wamama wetu wasikufe nini, please unaweza retweet that tweet, you can put your insights, it's allowed and tuta appreciate sana. Alafu tumeona pia issue kubwa sana kwa mama wetu kukufa, tumeona ni issue ya damu, na tumeadvocate for blood donor, blood bank.
Mhm.
So ukiona kama kunaitishwa, oh, kunahitajika blood group O mahali kwa yani ni urgent, please unaweza tokea, kuna blood drives, unaweza tokea upeane damu, kuna mtu utamsaidia.
Mhm. Mhm.
That's what I can say.
Naam, tukimalizia, maanake umesema kwamba mojawapo sababu ambayo inapelekea kina mama hao kufariki ni kwamba wale watoto ambao wanapata ujauzito kwenye umri mdogo, na umesema kwamba nyinyi kama network mmekuwa mnaangazia sana kuhakikisha kwamba visa hivi vya mimba za utotoni vinatokomezwa kabisa, lakini hali si hali, bado vinaongezeka.
Si hali.
Unahisi kwamba nini hakifanyiki sawa?
Kusema ukweli tumejaribu kutrack.
Mhm.
Tumejaribu. Tukasema maybe tunaangalia hii kitu na from a different angle.
Mm.
What are we not doing?
Mm.
Tukasema wacha tuanzie na root causes. Naona maybe tulikuwa tuna deal na huku juu na issue iko huku chini.
Mm. Mhm.
Unaona? Nini inafanyika huku chini chenye hatujui, kwa sababu tuna try kukata miti branch, tunakata leaves, tunakata nini, but huku chini maybe hujadeal na. Unaona kama hujakata root bado
But
Hakuna kitu umefanya.
itaendelea kumea, unaona.
Naam. Mm.
So hizo nilikuwa nimemention kitu fulani hapo kama vitu kama kangaroo courts.
Kangaroo courts, yes.
I think that is, nikidhani hiyo naishuku sana ndio inatunini sana, kwa sababu unaona kama kitu imefichika huko, alafu pia mzazi, unajua you cannot impose ati hapana, huyo mtoto lazima.
Mm. Mm. Mm.
Kama mzazi amesema hapana, tutadeal nayo hivi na hivi, pia wewe unaona unaamua sawa basi, acha tu tuache.
Mm. Naam.
I think me, kwa in my point of view, unaona kangaroo courts is really doing, ndio inafanya sana hii kitu haisonge mbele.
Yeah, haipungui.
na hiyo ni
Yeah.
Naam.
ukweli. Kuna masuala huwa tunafanya inaitwa MPDSR reviews.
Mhm.
MPDSR reviews ni kuangalia tu vifo na vya wakina mama na watoto pale hospitali imekuwa aje in a given quarter. Na kuna swala ambalo lilitokea hapo ikabidi waite stakeholders wa all the environment because of hiyo mimba za watoto, teenage pregnancy.
Yes.
Na nilifaulu kuenda kwa mkutano mmoja pale Sirisia, na kitu moja kilitokeza kuwa wazazi wetu ndio shida kubwa. Nadhani sijui ni information hatuna ama nini, cause ukiangalia wanasema kuwa ni masuala na poverty, umaskini, lakini wakati mtu anakuja Bungoma hii anasema sisi ni matajiri sana. Yeah. Kwa nini? Unasikia kuwa mtoto akipata ujauzito hiyo report haifiki kwa relevant authorities. Na ukifuatilia vizuri ni kuwa wazazi wa huku wa mvulana wametoa kitu kidogo kwa mzazi wa msichana, na hiyo maswali yananyamaziwa.
Msichana.
Hata ukiuliza mzazi wa msichana hata kuambia lolote kuhusu hayo maswala. So hiyo ni changamoto ambayo tuko nayo.
Tuambia achaneni nayo.
Changamoto nyingine ni kuwa sometimes our policies are not well shaped, more so when it comes to education policies. Na nadhani kama stakeholders inafaa tuangalie policies zile za afya, ni za health, na policies zile za education zinaingiliana wapi? Because ukiangalia kuna mkinzano mahali, na hii pia nadhani ni entry point na changamoto kuu ambayo inasababisha hizi mimba za mapema.
Naam.
Yeah.
Naam, shukran. Naona muda wetu umetupa kisogo. Labda kwa kuwashauri tu akina mama na watoto wa kike pale nyumbani, najua kwamba labda ni mjamzito ana nia kupata ujauzito, unaweza mkawashauri vipi kuhusiana na swala zima hili la afya ya uzazi? Tukianza na Bi Sophie.
Okay, mimi naweza sema kwa mtoto msichana wa kike unafaa kujielewa, na unafaa kujua mahitaji yako. By the way, unafaa kujua nikifanya hivi, naweza nikikuwa na boyfriend naweza nikapata mimba nisipofanya hivi. Jua your reproductive health status. Enda kama unajua you are sexually active, tumia protection. Sawa? Kama wewe ni mama mjamzito, tafadhali attend your ANC visits. Tafadhali, tafadhali. Hii itatusaidia sana ku reduce maternal deaths. Na it's also important for your baby. Sio kukufa tu, pia mtoto akiendelea kukua bado unakuwa monitored. So ataendelea kujua kwamba mtoto ako sawa, ni nini na nini hajapata, ni nini ndo inafanya hivi na hivi. Na pia wanaume wetu mtushike mkono, kama mwanamke anaenda ANC, encourage ampeleke hata hiyo ANC visit. Unapata anakuwa hata pia unampea moyo ya kuenda hospitalini.
Naam, naam.
Na tusikuwe na mazoea ya kuendaenda kwa chemist ati yo naenda kuchukua dawa. Kama ni mama mjamzito unafaa kuwa very careful. Unaenda kwa chemist unachukua pia Laxin, unapata unafanya mtoto anatoka, ifai hivyo. Tafadhali pitia tu kwa hospitali. We are trying to reduce over the counter drugs. Sawa?
Bwana Kite.
Asanteni sana.
Nadhani dada yangu amezungumza yote. Mimi nitazungumza kwa nia ya maombi kwa serikali yetu kuwa let's always be accountable of what is happening. Na recently tulikuwa na launch ya budget pale County Assembly, na budget ambayo tuna expect kuwa itatumika mwaka huu wa 2024 to 2025. Ningeomba kuwa hiyo pesa ambayo imeweka kwa masuala ya afya, wacha itumike kwa masuala ya afya.
Yes.
Tusiwe tunaweka pesa pale alafu tunaitoa tena tunaweka kwa vitu zingine. Then ya pili, na ningeomba kuwa to reduce hiyo recurrent expenditure. Unaangalia kuwa kwa hiyo report tuko na 68% recurrent expenditure. Only 32% ndio itatumika kwa masuala ya miradi na kushughulikia masuala ya jamii. Kwa hivyo ikiwa unajua tunachukua ni kama unalipa madeni ya 68% alafu unabaki na 32% kujipanga nayo, ambayo inakuwa vigumu sana. Kwa hivyo tuangalie Hizo loopholes tufunge, zile za pesa kupotea na kuhamisha pesa from one department to another. Pesa itumike kulingana na venye imepangwa. Yeah.
Kumalizia tu tafadhali. Ningependa kushukuru sana sana our CHPs. Mnatusaidia sana pale vijijini, pale katika jamii. Asanteni sana for what you are doing. Our working dispensaries. Thank you so much.
And to our partners, including you,
You.
tuendelee kushikana mikono, tusukume masuala ya afya, tuhakikishe kuwa jamii yetu iko safe, na tukiwa na jamii yenye afya njema, pia maendeleo yatatokelezea.
Naam. Wanasema health is wealth.
Health is wealth,
Yes, what?
Bila shaka.
actually.
Yes.
Mtazamaji, tumefika tamati ya Westv Staftahi Jumatano ya leo. Tumekuwa nao wageni Bi Sophie Omondi na Bwana Isaac Kiptei tukiangazia afya ya uzazi, ukipenda maternal health. Nimekuwa kwa Ruth Songa, hadi wakati mwingine, kwa heri.
Asante.